Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna tumekutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Team Zari, Zuchu pamoja na Aaliyah. Zuchu na Aaliyah miaka hiyo walikuwa ni marafiki, lakini mapenzi yalikuja kuvunja urafiki. Na unaambiwa aliyekuwa mpenzi wa kwanza wa Diamond alikuwa ni Aaliyah na walidumu kweli kweli, lakini Zuchu alipokuja bosi naye pia akawa amempenda Zuchu, basi Aaliyah akakosa nafasi na urafiki wa Aaliyah na Zuchu ukawa umekwisha kabisa. Lakini mwanzoni walikuwa ni marafiki na kuna picha nyingi sana, na miongoni mwa picha ambayo imeweza kupostiwa na Team Zari ambao walipigwa akiwa pamoja Aaliyah pamoja na Zuchu. Lakini Zuchu naambia alifanya kila kitu. Mange Kimambi anakuambia Zuchu mpaka alienda Zanzibar kutafuta dawa ili aweze kumuondoa Aaliyah kwa Diamond. Baada ya kumwona Diamond anamtaka Zuchu, na Zuchu wakati kipindi hicho anajua kabisa Aaliyah alikuwa anatoka na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kile kipindi cha Refresh dada alikuwa ananogesha kweli kweli. Unaambiwa mambo yalivyokuja kuwa mengi, ikafikia mpaka hatua dada akaamua kusema kwamba mimi ninaacha kazi. Lakini wanakuambia mpaka leo hii Diamond bado anazaba anazagamua pale kama kawaida, anaendaga mara moja moja kwa Aaliyah, maisha yanaendelea. Licha ya kuambia kwamba mimba iliharibika, kwa Aaliyah alikuwa na mimba kubwa, sababu ya msongo wa mawazo ikapelekea mpaka mimba ikaharibika. Sasa Aaliyah kwenye page yake ya Instagram nilikuwa na kujaribu kusogezea kisa cha kidogo ambacho wale ambao hawajui, Aaliyah huyu mrembo kweli kweli anavutia, alikuwa rafiki wa Zuchu, lakini Zuchu ndo alimuibia mwanaume. Sasa kwenye page yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe akisema kwamba jitazame wewe, ukifikiria kwamba labda mwanaume yupo na side chick, unahisi labda eti yupo na side chick, maana yuko na mwanamke mwingine wa kando. Anamwambia kwamba jitazame wewe, usifikiri labda wewe mwanaume yupo na side chick. Side chick ni wewe mwenyewe. Maanake anaambiwa kama Zuchu anafikiria Diamond ana side chick ambaye ni Aaliyah, basi anajidanganya. Side chick ni yeye mwenyewe Zuchu. Kwa yeye ndo main chick na side chick ni Zuchu. Kwa hiyo anamwambia kwamba jiangalie wewe, jitazame wewe, usifikirie wewe mwanaume yupo na side chick bila kujua side chick ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa inabidi atulie. Kwa hiyo Zuchu kama anajionaga yeye ndo main chick, basi kuanzia leo inabidi ajijue kwamba yeye ndo side chick. Wakati kwamba hawa wanawake wa Diamond wameanza drama zao sasa. Life of side chick shake my head. Kwamba life la side chick jamani, Diamond naye huwa hashindi kuwachanganya wote. Wasema naye akae kwa kutulia. Team Zuchu life side chick ndo nini jamani? Najua side chick kweli wakati ni yeye jamani, I'm out. Anasema kwamba anajisemesha hivyo wakati side chick ni yeye mwenyewe. Zuchu mambo ya side chick hayajui yeye, anachojijua yeye ndo main chick. Na side chick ni yeye huyu mwanamke anatumika alafu anafichwa fichwa, hajawahi kuwekwa public kwamba yeye ndo main chick, ni side chick, tena side chick kweli kweli. Wasema kwamba side chick wa Diamond ndo huyu. Wasema kwamba Aaliyah mimi nilikuwa nampenda sana, nilikuwa nampenda mno, sema tu Diamond ndo mtu ambaye anaharibiaga watu. Sasa hivi ukiangalia hata hana kazi yoyote, hata kutangaza hatangazi. Mwanzoni alikuwa ni mtangazaji mzuri, nilikuwa nakipenda sana kipindi chake, alikuwa na swag, alikuwa binti mzuri mzuri. Lakini ndo hivyo sasa hivi Diamond ameshamharibia future yake, dada watu yupo yupo tu. Wasi kwamba anajipendekeza jamani kwenye ile familia. Naona siku hizi yupo kimya. Wasema la kupendwa na mkwe jamani. Wasema kwamba jamani, kwani badogo yuko na Diamond huyu? Mbona siku hizi hata simuoni popote? Yaani simuoni chochote anachokifanya. Yupo kimya tu, yupo kimya. Hata sijui na kazi aliacha. Kazi of course aliacha, maana toka mwaka jana hivi Aaliyah hajaonekana akitangaza. Walianza na kusema kwamba anaumwa anaumwa, akipona atarudi, lakini baadaye hatukumuona akirejea tena kazini. Watu wakasema kwamba ni wivu wa mapenzi, aliona haina haja kuendelea kufanya kazi pale wakati yeye alikuwepo pale alikuwa anafanya kazi kama media ya bosi yake. Na unaambiwa baada ya Zuchu kuwa ameingia rasmi kwa Diamond, alianza kuwapanda kichwani, ndio sababu pekee iliyompelekea huyu dada kuacha kazi. Yaani Akajikuta Zuchu ana sauti kubwa mno, yaani Diamond akawa vile kampa mamlaka fulani hivi, akawa anafokea mpaka wafanyakazi. Sasa akajikuta Aaliyah anasema, niwe mwanamke wewe, mimi umenikuta kwa Diamond, leo hii wewe ndio unakuja kunipandishia sauti, mara nifanye nini niwahi kazini? Akasema kwamba siwezi, ni bora nikakaa zangu tu bila kazi, lakini sio mimi nijipendekeze, wewe ndio uanze kunipelekesha. Akawa ameamua kujikataa. Sasa kwa hiyo Aaliyah ashagoma kurudi kazini kabisa jamani, mimi nampenda huyu dada. Sasa kwamba du wana hawa wanawake Zuchu, Aaliyah wanatumikaga tu, Diamond akiwataka muda wowote anawatumia. Yaani yeye akijisikia leo nataka nitembee na Aaliyah, anaenda kutembea naye. Yaani hata wajiongezage maskini wa Mungu, wanatumika, wanakuja kujuta baadaye nafasi ambayo walipewa waitumie, alafu wao wanaendelea kuzagamuliwa tu na mwanaume, alafu mwanaume mwenyewe hana ndoto yoyote, alafu anakuja kuacha, anaondoka zake. Ipo siku mtakuja kuniambia, watakuja kujuta, tuko hapa. Wasa kwamba kwani shida iko wapi jamani? Aaliyah alikuwa ndo main, alafu Zuchu alikuwa ni side chick, lakini mambo yakaja yakabadilika, Zuchu akaja kuwa main na side chick akaja kuwa ni huyu this is Aaliyah. Kwa hiyo Aaliyah sasa hivi ndo side chick na Zuchu ni main chick. Ajue kutofautisha, mambo ni mengi haya, hizi kesi hizi wanazijua wao. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo tunakusogezea kila wakati. See you once you see me kwa info na updates za kutosha daily. Ciao.